Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja katika himizo letu hii leo. Na utakumbuka kwamba hapo jana tulikuwa tunaangazia katika kitabu cha Danieli, tukaweza kuangazia swala hili kwa kirefu na tukapata kutambua kwamba unajua Danieli, kuna mambo mengi yalifanyika kumhusu Shadrach, Meshach na Abednego. Na hapo jana tukawa tunatambua kwamba umuhimu wa kufika mahali na kukosa compromise. Shadrach, Meshach na Abednego walifika mahali wakasema liwe liwalo. Anasema kwamba wakaona hawezi haribia mfalme muda. Mfalme anasema next time ikifanyika hivi na hivi, msipoabudu itakuwa hivi na vile. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego akamwambia isifike kule, ijulikane kwako mfalme kwamba hata kama yani isifike wakati hatutaabudu miungu. Na licha kwamba tutaabudu miungu, akasema kwamba twajua kwamba Mungu wetu atatuokoa. Walikuwa na ujasiri kwamba Mungu atawaokoa, lakini wakasema kwamba hata kama hatatuokoa, hatutainamia miungu au sanamu zozote. Kwa hiyo basi wakawa wameweka msimamo, na jana tukajifunza kwamba wakati unapoweka msimamo thabiti, utapata kwamba wakati faida, kuna faida zake nyingi. Faida mojawapo ni kwamba when things become tough, wakati watu wengine wanaangamia, wakati watu wengine wanapoteza mali yao, wakati kiangazi kinatokea kuangamiza watu, wakati hali inakuwa si hali, magonjwa yanatokea kuangamiza watu, unapata kwamba wakati hali kama hii inapotokea, basi moja kwa moja Mungu naye, kwa sababu hukumwaibikia wakati ambapo ulikuwa unafanya mambo yako, kwa sababu hukuaibika kwa sababu ya Mungu, hukuaibika kwa sababu ya neno lake, hukuaibika kwa sababu ya kumwamini yeye, uliamini kikamilifu, basi naye Mungu anafika mahala ambapo anakosa kuaibikia, anakutetea. You see, mambo yanatokea, watu wanafutwa kazi, wewe unabaki pale uko kazini. Mambo yanatokea, ndoa zinavunjika. Of late tunapata kuna issues zinatokea sana za ndoa, watu wanaachana, divorce zinatokea kila kona. Lakini kando na hizo kutokea, Mungu anakutetea, yako inabaki. Wakati biashara za watu zinafungwa, watu wanafutwa kazi, unabaki pale. Kwa nini? Kwa sababu huku compromise na ukasimama thabiti, na Mungu naye ambaye ndiye mtetezi wetu anakutetea na anafanya mambo yote yanakuwa shwari. Kwa hivyo popote pale ulipo, of course kuna faida nyingi za kuto compromise katika maisha. Naam, niruhusu tupate kuendeleza. Tulifika verse jana, hapo jana tulifika verse nafikiri ilikuwa verse 22. Niruhusu tuendeleze kuanzia mstari wa 23 tuendelee hadi mstari wa 26, 23 to verse 26, lakini atilia mkazo zaidi mstari wake wa 26. Naam, niruhusu tuweze kusoma pale andiko hili, that is Danieli, sura yake ikiwa ni ya 3, tusome kuanzia mstari wake wa 23 hadi 26. Na kabla pale nikumbushe kwamba kama ndio unajiunga nasi, ulikosa ujumbe wetu ambao unagusia wa hapo jana, hakikisha kwamba umeenda kwenye mtandao huu wa YouTube, kitafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata moja kwa moja. Alafu ile ambayo tuliweka previously, ile ambayo tuliweka kabla hii, yani hapo jana, basi utapata pale zaidi. Na hakikisha kwamba unapoenda pale ama kwa yule ambaye anatizama pale, ili usiachwe nje kivyovyote vile, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click notification bell, alafu baada ya pale chini, narudia tena, make sure usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Click tu kwa neno subscribe iko hapa chini, then in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapo chini, copy the link and share, niweke comment yako, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tuenende pale kwa pamoja kwenye kitabu cha Danieli. Niruhusu tuweze kusoma tunapozidi kwa pamoja siku hii ya leo. Naam, Daniel chapter 3 verse 23, chapter 3 verse 23 to verse 26. Kwa lugha ya Kimombo Biblia inasema hivi, kwa tafsiri yangu ya Kiingereza hapa, mstari wake wa 23. So Shadrach, Meshach and Abednego securely tied fell in the roaring flames. Walikuwa wamefungwa kabisa na wakarushwa kwa moto. Verse 24. But suddenly Nebuchadnezzar jumped up in amazement and exclaimed to his advisors, didn't we tie up three men? And how then? How and throw them into the furnace?
Verse, yes, Your Majesty, we certainly did, they replied. Verse 25, look, Nebuchadnezzar shouted, I see four men unbound walking around in the fire, unharmed, and the fourth looks like God. Yule wanne anakaa kama Mungu. Verse 26, sikiza kwa makini. Mstari wa 26. Then Nebuchadnezzar came as close as he could to the door of the flaming furnace and shouted, Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High, come out, come here. Mungu Baba, tunasema asante kwa neno lako. Tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakuenzi. Tuomba kwamba Bwana unene nasi asubuhi ya leo. Nena nasi Bwana, kwa kuwa najiachilia kwako. Roho Mtakatifu, shika usukani. Najiachilia kwako, nitumie upendavyo. Mimi ni chombo tu, nitumie upendavyo. Na pungua uzidi kuongezeka, Roho Mtakatifu, unaponena nasi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam. Napoangalia katika kifungu hiki, tupata kutambua kwamba ulifika wakati ambapo Shadrach, Meshach na Abednego wamefika mahala ambapo wametupwa, wamefika, mfalme amesema hapana moto, kwa sababu walifika mahali wakamkataza, hatutaabudu miungu ya kwako. Kwa hivyo mfalme akakasirika, akamwambia no, kwa sababu hamtaabudu, nataka moto ufanywe 7 times more hotter, 7 times hotter. Kwa hivyo nataka ukuwe mara 7 zaidi, alafu kisha kuwa mara 7 zaidi, then watupwe ndani. Sema tupwe ndani, ndani. Kwa hivyo wanaposema hivyo, wakatupwa ndani. Walipotupwa ndani, unajua kile kinanifurahisha pale ni kwamba huyu mfalme ambaye walimwambia ukweli, mtu anasema, kuna mtu husema wanadamu hatupendi ukweli, hatupendi ukweli kabisa. Kwa hivyo, kwa sababu unajua walikuwa hataki ukweli na wanamwambia ukweli, mfalme, tunakuheshimu, uishi milele, lakini twakwambia kwamba kile ambacho nasema kwamba tutupwe pale hamna shida, lakini ati oh, sijui tuabudu tufanye, haina shida, hatutaabudu. Kwa hivyo hakuna haja tungojee mpaka wakati ule, kwa sababu sisi tumefanya uamuzi, na kwa sababu tumefanya uamuzi basi hatutaabudu. So in short wanamwambia chukua hatua ambayo utachukua. Mfalme akakasirika, na alipokasirika akaamurisha, akachukua majamaa strong watupwe katika moto, ili kuashiria ukali wa moto huo kwamba haikuwa ni by mistake kama hawakufanya the real thing. Wale ambao waliwatupa kwenye moto wakaaga dunia. Na nikiangalia katika andiko hili napata kufurahia kitu kimoja katika mstari wa 26 kwamba yule mfalme ambaye alisema kwamba watupwe kwenye moto, moto ufanywe mara 7 zaidi, yeye ndiye alitizama na akasema waite. Akawaita Shadrach, Meshach na Abednego, njoo, kujeni huku, come here. Nikawa natambua hivi. Nataka kuzungumza na mtu asubuhi ya leo kwamba kuna hali ambayo unapitia, kuna changamoto ambazo unapitia, na nikumbushe kwamba jambo ambalo lilikusababisha uingie katika hali hiyo ni hilo hilo ndio Mungu anatumia kubadilisha hali hiyo na kutoa ndani. Na hutabaki pale tu, ukiangalia mambo yalibadilika, things became better for Shadrach, Meshach and Abednego. And I feel like telling you kwamba asubuhi ya leo, chochote ambacho kimekuletea kulia machozi, chochote ambacho kimekufanya ufike mahali uanze kuregret, unajiuliza kwa nini, did I make a mistake to get married to this man? Did I make a mistake to marry this lady? Let me tell you, huyo mtu ambaye unaona kwamba ameleta machungu, huenda ndio Mungu anaenda kutumia na anaenda kubadilisha na kumtumia kuleta furaha kwako. Anaenda kutumia hali hiyo hiyo tu. Do you know, yule boss alifika mahali akasema huyu mtu nataka tumdemote. Yule ambaye alikuwa anatumika vibaya, anasema vitu kukuhusu, anafanya mambo mpaka unasikia kulia, anakufanya unanyenyekea, unapiga magoti, unaanza kulia. Huyo huyo bosi ambaye shetani alitumia, huyo huyo ndio Mungu anabadilisha, ndiye anatumia kukupa promotion yako. Yaani Mungu ni wa ajabu. Papo hapo ambapo ulipata maji machungu, ndio Mungu anabadilisha yanakuwa maji matamu. Ndio Mungu anabadilisha. It's gonna work for you. Na hisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba usije ukakata tamaa. Papo hapo ambapo ulipata shida, papo hapo kwa biashara ambapo ulipata hasara, hapo ndipo Mungu anabadilisha mambo. Hapo ndipo Mungu anaenda kupigania. Hapo ndipo Mungu anaenda kupa breakthrough. Sijui na nani ananisikiliza asubuhi ya leo, sijui nazungumza na nani, lakini nahisi kuambia kwamba ni papo hapo ambapo kasheshe ilikuzidi, ukahisi kwamba umefika mwisho, ukahisi kwamba hutafaulu tena, ukaona kana kwamba Mungu amekuacha, wanadamu amekutenga, ni hapo hapo Mungu anabadilisha. Ni biashara hiyo hiyo tu ambayo unaona ilikuletea hasara, ndio Mungu anabadilisha na anakuinua. Ni huduma hiyo hiyo tu ambayo unaona ilikuingiza kwenye madeni na taabu nyingi, ambayo Mungu anatumia kubadilisha hali yako. Ni ukulima huo huo tu, ni taaluma hiyo hiyo tu, ni yani unaona watu fika mahali akasema huyu ana kiherehere. Ni hiyo kiherehere tu ambayo unayo ndio Mungu anatumia kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. God has a good plan for you, na anaenda kubadilisha hali yako. Na yule yule aliyekukejeli, yule yule aliyekugombanisha kwa ploti yetu hujalipa rent, yule yule aliyetumika kwa ajili ya kuaibisha, Mungu anabadilisha. Ni huyo huyo anakuita na kutoa kwenye aibu ambayo ulikuwa unaona unaingia ndani, ile ambayo yule alikuingiza katika hiyo shida, ndiye Mungu anatumia kukuondoa katika hiyo shida. Yule aliyekuingiza katika hiyo shimo, ndio Mungu anatumia kukutoa katika hiyo shimo, na hata kuweka pahali ulipokuwa, Mungu anakuinua hadi kiwango kingine. Usikate tamaa. Ni hali hiyo hiyo tu iliyokuingiza katika majonzi ulionayo, iliyokufanya ukose usingizi, ndio Mungu anatumia kubadilisha stori yako. I remember of a pastor kutoka kule Nakuru ambaye alifika mahali alikuwa anaombea mchungaji mmoja katika kanisa ambalo alikuwa anaongoza, na alipokuwa akimwombea, kwa sababu alikuwa ameaga dunia, na mchungaji akafeel hapana, wakati wake ulikuwa bado, na akafika mahali akaona hapana, wakati wake bado, akaamua kumwombea ili afufuke. Watu wakaweka habari hizo kwenye mtandao wakimkejeli huyo mchungaji. Nia yao ilikuwa ni kumkejeli, but little did they know, hawakujua kwamba they were marketing this pastor. From that time up to now, mambo hayajawahi kuwa vile alivyokuwa. Hivyo ndivyo Mungu alimuinua. There are so many ways ambazo Mungu hutumia kuweza kubadilisha maisha yetu, na huenda katika machozi ambayo shetani alikusudia ulie, Mungu anatumia kugeuza na kupa kicheko. Walikupangia mabaya, lakini Mungu anageuza, yanatendeka kwa wema. Wakumbuka stori ya Mordekai na Hamani. Mungu aligeuza. Mungu anageuza stori yako, na Mungu anatumia wale wale waliokusudia mabaya. Hao ndio Mungu anatumia kukuweka katika level nyingine, anatumia kukupatia promotion katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni hao hao tu, usikate tamaa. Ni hao hao ndio Mungu anatumia kukuinua. Ni huyo huyo tu, huyo bosi ambaye unachukia, huyo mdogo, huyo ambaye anakupatia stress kazini, umemwajiri kazi anakupatia stress, huyo mtoto ambaye ulifika mahali ukaona huyu ni kwa nini nilizaa huyu mtoto. Do you know what? Huyo ndio Mungu anabadilisha, maana anabadilisha vilivyo vinyonge na kuwainua walio wanyonge na kuwaketisha na wafalme. Ni Mungu anayetenda hayo. Kwa hivyo kwako wewe, nawe pia akabadilishe stori yako na kuketisha na wafalme. Abadilishe yule mtoto ambaye alikuwa anakaa kisirani, unashindwa huyu aliiga kutoka kwa nani? Mungu abadilishe huyo na akapate kwa sababu yako kutabasamu. Awe ndio wa kwanza kupeleka mahali hujawahi enda. Mungu akutende wema, abadilishe stori yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendeleze zaidi hapo siku ya Jumatatu, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Naomba kwamba Mungu akutende wema. Na zaidi usiondoke hapa kabla usubscribe, na kabla pale nikwambie kwamba iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Iwapo ungependa tusemezane pale, unahitaji la maombi, ungependa tusemezane, ama vile vile pia ungependa moja kwa moja uweze kusupport ministry hii, ungependa kutuma sadaka yako, ni vema. Unaweza kutumia nambari hii ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na katika yote usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share. Weka, click notification bell iko hapa chini, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Tupatane tena next time tunapoendeleza zaidi. God bless you. I love you all. Subscribe and bye bye.